Kwa hiyo tuwe ni wenye kuelewana, yaani tuseme mke na mume wawe ni wenye mwenendo mmoja, naam, wawe ni wenye kuelewana, sio huyu anasema tumlee hivi, huyu mwingine anamlea hivi, ama baba anamlea kidini, mama anamlea yani kikawaida sana.
Wenye kauli moja, kauli moja. Mhm. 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 Mm. Labda unaweza kukuta mtoto wengine, labda mtoto anaomba ruhusa, labda anasema mama, labda mi nataka niende kwa rafiki yangu, labda kuna sherehe fulani, na kweli labda anajua ile sherehe kuna vitu vinafanyika, labda kutakuwa na vitu vibaya ambavyo sio vya maadili na nini na nini na nini, vitu nje ya maadili ya Kiislamu.
Mm.
Mama anatoa ruhusa, yani mama yuko upande mwingine, lakini baba anasema la, kwa sababu kuna vitu na hivi na hivi haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo mtoto hapa anakuwa yuko katikati, hajui mimi nimfate nani, nimfate baba yangu, naam, au nifate mama yangu.
Anakuwa yuko confused hata ajui yeye afanye nini. Kwa hiyo nyote muwe ni wenye kauli moja.
Mhm.
Kama mkitaka kumlea vizuri asiwe anajiuliza maswali mengi na kuchanganyikiwa, nyote muwe mnamlea katika iwe ni moja, ili msimchanganye mtoto.
Naam. Mhm. Kauli ya baba na mama iwe ni kauli moja. Kwa hiyo naam, mtoto akiambiwa hivi basi anajua kauli ya baba ndo kauli ya mamangu, kauli ya mamangu ndo kauli ya babangu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hana nafasi ya kupinga yeye, lakini akijisikia kwamba kuna kauli mbili, kuna pande mbili, kwa hiyo ile pande ambayo nani inamsapoti zaidi ndo vile atakavyofanya.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akina mama yake amemshauri kwenda, labda ameona mama yake ndo anamsapoti zaidi au yeye ndo ana nguvu zaidi katika kuongea, basi ndo atakuwa anaenda huko na ndo kumbe anaenda kupotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuzingatie zaidi, na ndio maana kipindi cha nyuma nakumbuka tulikuwa tumejadili kuhusiana na sifa za familia zilizo bora.
Mm. Mm.
Tumeambiwa katika familia zilizo bora vile vile kuna, yani familia zilizo bora zinakuwa zina majadiliano, zinakuwa zinaweka vikao, zinajadili kwa pamoja mambo tofauti ambayo yanahusu familia. Kwa hiyo ni lazima wazazi kukaa pamoja kupanga kwamba sisi jinsi gani tunataka kumlea mtoto wetu, tunataka kuwalea watoto wetu. Endapo baba na mama sasa wamekaa, wameshapanga tunamlea mtoto wetu katika misingi hii na hii na hii, ina maana wao watakuwa kitu kimoja.
Mm.
Endapo watatoa kauli kwa mtoto wao, endapo watataka kufanya kitu chochote kwa kauli ni moja.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa hawezi kubabaika, hawezi kuwa na sehemu mbili, anakuwa tu anajua kauli hii iliyotolewa nyumbani basi ndo kauli hiyo hiyo, ni kufanya au kutofanya basi.
Mm. Mm.